Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakika nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu. Mimi nina hakika nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, tuweze kumwamini huyu Kristo, tukae pamoja naye. Unapomwamini Kristo, ukikaa ndani yake, utaona utukufu wake Bwana. Ninataka kuambia kwamba kuamini Yesu na kukaa ukiwa ndani yake kuna utukufu wa jina la Yesu. Unapojeruhiwa, unapopigwa, unapofanyiwa mambo makubwa, lakini unapomwamini Yesu, ninajua kwamba nguvu za giza zinashindwa katika jina la Yesu. Tunapokaa tukimwamini Yesu na tunapotegea huu Bwana, Bwana atatusindania katika jina la Yesu. Ndipo ninawaambia wapendwa, ingalau kuwa mambo ni magumu katika ulimwengu wa jua, ninawaambia umwamini Yesu na Yesu Bwana wa Mungu atakushindania. Kwa hivyo usiogope ulimwengu, usiogope dunia, usiogope, lakini usindane. Lakini ya kwamba ningekwambia siku ya leo, tafuta uso wa Mungu nawe utaona utukufu wake. Usitafute mali ya dunia bali utafute Roho wa Mungu aweze kukuongoza. Tafuta utajiri wa rohoni, lakini Bwana ukitafuta utajiri wa rohoni utaona utukufu wa Mungu ukikuendeana. Kwa sababu huyu Mungu anatulinda kila siku na kila dakika. Kwa hivyo ya kwamba anatuepushana na ule mwovu ibilisi. Na ndio ninasema ya kwamba tafuta uso wa Mungu. Na ukitafuta uso wa Mungu kila jambo litaenda swali. Kama ni ugonjwa, Mungu atakushindania. Kama ni njaa, Mungu atakushindania. Kama vile Bwana Elijah aliweza kutuma Elijah akaweza kulishwa na kunguru kule jangwani. Kwa sababu ninaamini ya kwamba ukiwa Mkristo mwaminifu hautaweza kulala njaa, utaweza kulishwa kama vile Elisha aliweza kulishwa na kunguru. Nini najua mimi nina imani ya kujua kwamba unapomtegemea huyu Kristo utaona ushindi wake. Kwa hivyo ya kwamba tusimame na kumtegemea huyu Kristo na kumwamini huyu Mungu, kwa sababu ni Mungu mkuu. Anatuweza kukupigania kwa jambo lolote, anaweza kusimama na wewe. Kwa hivyo simama na Mungu, usiogope ulimwengu wa siku ya leo, bali usimame na Mungu na bali atakupigania kwa sababu wewe ni Mwokozi. Nimeona mimi machoni mwangu akinipigania, nimemuona akinitendania makubwa. Nilikuwa mtu awaoihoe, lakini Yesu mwana wa Mungu siku ile nilijua na nikaamua kumfuata Kristo, nikaona akinitendea makubwa. Mwili wangu pamoja na fikra zangu mimi Amani. Kwa hivyo ninawaambia msiogope huyu Mungu, mukae ndani ya Mungu na muogope Mungu, mtaona ushindi wa Bwana. Ijalishi utalala njaa, ijalishi utafanya namna gani, lakini Kristo hata yeye aliteswa pale msalabani kwa sababu yetu sisi. Kwa hivyo simama na Kristo siku ya leo na utaona utukufu wa jina la Yesu. Ninawaombea nikijua Wakenya mko wema. Asanteni Wakenya wangu wa Kenya kwa sababu ya kudumisha amani katika nchi yetu ya Kenya. Mubarikiwe na muonekaniwe na mbarikiwe mpaka madunia, watu wote washangae kwa yale mmetenda, ni utukufu wake Mungu. Hakika kweli nimejua kuna Mungu mbinguni, ameweza kutushindania mpaka nguvu za giza zote zimeshindwa. Nimeona Mungu akitenda makubwa. Kwa hivyo mbarikiwe sana Wakenya wenzangu, kwa vile mmedumisha amani katika nchi yetu ya Kenya. Kwa kila kona na kila upande mmedumisha amani. Kwa hivyo mubarikiwe na muinukaniwe, na kama mna shida hata katika jamii zenyu, ninawaombea uponyaji utokana kwako mbinguni. Baba wa mbinguni awalinde na waongoze, na mukae na huo upendo na huo umoja katika Kenya yetu, kwa utukufu wa jina lako. Ninawaombea nikijua kwamba nyinyi ni wema na ni waaminifu, na ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini.